Kufuatia uwepo wa nyoka aina ya chatu kwenye kijiji cha Kasala, kata ya Makurugusi, wilaya ya Chato, mkoani Geita, ambaye baadhi ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali walifika kwa lengo la kumwabudu nyoka huyo kwa madai ni nyoka wa baraka. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini imemchukua nyoka huyo na kufanikiwa kumpeleka pori la akiba la Kigosi lililopo wilayani Kahama kwa ajili ya kumuhifadhi. Nyoka huyo ambaye amechukua takriban siku 15 huku akikusanya watu kutoka sehemu tofauti ndani na nje ya mkoa wa Geita kwa madai ni nyoka wa maajabu kutokea kwenye kijiji hicho, kwa sasa ameondolewa na maafisa wa wanyamapori wakishirikiana na wataalamu wa nyoka kutoka makumbusho ya Bujora jijini Mwanza. Baadhi ya watu wamezungumzia kuhusiana na nyoka huyo, lakini mmojawapo ni afisa wa wanyamapori daraja la kwanza Laurent Yohana amesema pamoja na imani ya wananchi juu ya uwepo wa nyoka huyo, lakini ni muhimu kuondolewa kwenye maeneo hayo kutokana na kwamba anaweza kusababisha madhara kwa wananchi au kwenye mifugo ambayo wanafuga.
Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ina jukumu kubwa la kusimamia wanyamapori waliopo kwenye mapori ya akiba, maeneo ya wazi, maeneo ya ardhi oevu na WMAs. Uwepo wa nyoka huyu kwenye makazi ya binadamu ni hatari kwa maisha yao na mifugo yao. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa hizi, mamlaka ilichukua jukumu la kwenda kumuondoa nyoka huyu kwa ajili ya usalama wake na kwa ajili ya usalama wa wananchi pamoja na mifugo yao. Japo wananchi walikuwa na imani mbalimbali juu ya uwepo wa nyoka huu, lakini ni muhimu sana nyoka huyu kuondolewa kwa ajili ya usalama wake binafsi na usalama wa wananchi na mifugo yao. Nyoka huyu tumemkamata kwa kushirikiana na wataalamu wa nyoka kutoka makumbusho ya Bujora jijini Mwanza, na tunampeleka pori la akiba la Kigosi kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ya kawaida ya porini, kwa sababu hastahili kuwa kwenye makazi ya binadamu kutokana na changamoto mbalimbali. Na kwa ukubwa wa nyoka huyu anaweza pia akammeza mtoto au binadamu mtu mzima wa wastani kirahisi zaidi. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwa ajili ya usalama wa nyoka na usalama wa wananchi wa eneo la kijiji cha Kasara. Yaani maeneo ambayo tumekutana nyoka huyu yalikuwa ni makazi yake kutokana na ushahidi wa uwepo wa kiota ambacho kilikuwa kina mayai, na tumelikuta yai moja ambalo limebaki, lakini mayai yote wananchi wameyachukua. Kwa hiyo nyoka huyu akutua kimiujiza maeneo hayo, ni makazi yake, na ukiangalia mazingira ya pale ni msitu ambao umefyekwa, na mara ambako alikuwepo ni kwenye kichuguu ambacho ndio kiota chake. Kwa hiyo kwa mantikio nyoka huyu hayo maeneo yalikuwa ni makazi yake, lakini si salama kutokana na shughuli za binadamu zinazoendelea maeneo hayo.
Bubuka bakurore, imuka bakurore, abenao mura wandaki buka bakurore. Ize kula, tunajua una meza mbuzi. Kwa hiyo umeze, na tutakuwa tumenusuru wengi na sisi wenyewe kujinusuru na matatizo yaliyopo. Sasa hivi wanawake hawatusikii, watoto hawana maadili, hata wazee tumeporomoka. Sasa namna gani tutafanya? Kama umekuja kutuokoa, ukubali kabisa kuchukua zawadi hii utupe. Na tuko hapa tunataka na taifa nalo lielewe kwamba kuna kitu cha namna hii huko hapa, sio hifadhi, kimekujaje hapa?
Inapotokea kiumbe kama hiki ni neema, sio kijiji, sio kaya, ile inaweza kawa ni eneo kubwa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Vincent Faustini, natokea Bujora Makumbusho. Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa ya kwamba kuna nyoka ambaye ikatokea Buselesele kule. Tumefika pale, ni kweli nyoka tumemkuta, nyoka mkubwa mkubwa kweli ambaye alikuwa anatisha kwa kweli. Baada ya amekaa nafikia ni karibia takriban wiki 3 wanavyosema wao. Tumefika pale tukamwona nyoka tukamchukua, tupo naye na sasa hivi tunapeleka sehemu husika ambapo ataenda kule kupumzika na kupata chakula vizuri, kwa sababu yule nyoka alitokezea kama kuibuka hivi na watu wakawa na hisia tofauti, labda ni kishirikina nini. Hapana, yule nyoka alikuwa kwenye kichuguu. Sasa amekaa mle, alikuwa na mayai yake. Baada ya kutoka, alikuwa na ile haja ya kupata maji, kwa sababu mimi nimekaa na nyoka muda mrefu na miaka 18 19, alikuwa na ile kiu ya kupata maji. Sasa tumetoa, tumemwona na gamba lake lilivyokuwa, na hapo yuko kwenye system ya kujitoa gamba. Kwa Watanzania wenzangu wasiwe na ile imani potofu kwamba labda ni mambo ya kishirikina. Hapana, wale ni nyoka tu. Nyoka ni yani kama tulivyowazoea.
Wasiwe na maana nyingine kwamba labda kuna hiki kuna hiki, hapana. Ni hayo tu.
Naitwa Musa John Mlonga, ni afisa wanyamapori wa wilaya ya Chato. Baada ya kupata taarifa za mnyama huyu aina ya chatu, sisi kama wilaya tuliwasiliana na watu wa kanda ambao wanaweza kawa na sehemu nzuri ya kuwahifadhi wanyama kama hawa, na bahati nzuri taarifa hizo sisi tumezipata jana, lakini leo asubuhi tumeweza kuwasiliana nao na wamefika na tumemchukua. Kwa hiyo ni vizuri tunaendelea kusisitiza zaidi kwamba wanapopata taarifa kama hizo waendelee wananchi na watoe taarifa kwenye ofisi ya idara ya wanyamapori hapa Chato. Labda ambacho ningependa kushauri jamii hasa ya wananchi wa Chato ni kwamba wanyama wanapotokea kama hawa waweze kuripoti katika ofisi husika. Sio nyoka tu huyu, lakini hata wanyama wengine. Kwa mfano, tumekuwa na changamoto ya mamba, kiboko pamoja na hawa, kwa sababu katika maeneo hayo anaweza akawa ni hatarishi kwa wananchi wenyewe, hata kwa mnyama mwenyewe. Kwa hiyo wanapotoa taarifa inakuwa ni rahisi kwa sisi kuchukua njia sahihi za kuweza kumchukua au kumhifadhi au kuweza kumchukua, lakini kuzuia madhara ambayo yanaweza yakapatikana kwa ile jamii. Kwa hiyo ningependa kuwahasa hasa wananchi kwa ujumla, wanapokuwa wanaona wanyama wa porini ambao ni wanyama hatari, waweze kutoa taarifa haraka, hasa katika ofisi husika, ili kuzuia madhara ambayo yanaweza yakatokea. Na kitu kingine kuhusiana na hizi imani zingine ambazo walikuwa wanazichukua, wanapeleka mbuzi, wanapeleka sijui unga, hizo ni imani potovu ambazo kimsingi hazina uhalisia. Lile ni eneo lake ambapo alikuwa ni makazi yake, kwa hiyo sio sahihi kupeleka vitu kama hivyo. Lakini cha msingi wanapoona wanyama wakali au wahatarishi watoe taarifa katika ofisi husika.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.